And I've said, as has been said by Dr. Oscar Otele there, he told you, stand for what is right for the party. And look at what we have signed. And we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes.
Bunge la Kenya na Senate walikuja wakatoa ukoloni ambaye sisi wengine hatukukuwa tunajua. Kuna leasing agreement ya lands ilikuwa imepeana 999 years, lakini bunge kwa 2010 alikuja akatimua hizo, akakubali leasing ya land kwa wale watu wanatoka nje iwe 99 years. Si ni kweli hiyo? But lazima kama inatoka kaunti ya Busia au region ya Nyanza au region ya kila regions, hizo mali imerudishwa kuja kwa hii system ya sahi, irudi to the counties, isikuje national government. Mfano kama Kericho, mfano kama hii Mumias, mfano kama hii sijui inaitwa hii miwa Muhoroni, ibaki under counties ya kwao, ili pesa ya hizo izunguke na kusaidia wananchi wote. So mimi jameni, mimi naitwa Kamilap. Mimi naitwa Kamilap. Kamilan kutoka Narok County. Mimi sasa huko ninang'ang'ana natafuta kiti ya bunge ya Kilgoris. So mimi nataka tu maombi ya Kenya. Na namba 2 ya muhimu hapa tuzungumuze, sababu wabunge saa hii au wa governor au hata president anatuwatch, na kuna maneno mingi imepatikana kwa Jacaranda, amejenga nchi. So ukiwa na mada address kwa njia ambayo inafaa, na tunaomba viongozi waelewe sisi ndio tunasukuma gurudumu ya Kenya. Na ile kitu mimi nataka niombe hata rais, hata Waziri Murkomen, hata Mudavadi, vile mnasema mkomeshe Chinese na wasungu kwa kukuja kupewa kandarasi ya contract kwa mabarabara. Sisi wa Kenya tunakuwa waombaji. Hiyo ni kitu sisi wa Kenya tutakubali. Kama imekopa pesa nchi nyingine, hizo pesa tutalipa sisi wote, lakini ireleasiwe wa Kenya awe wafanyakazi, apewe contract. Asanteni sana.
Karibu sana.
Nani ako na swali? Asante sana. Nashukuru sana.
So tunachukua namba zingine.
Alafu.